Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na somo letu la Madrasatul Hajj, chuo cha Hija, na tupo katika mada 20, arkanul hajj, nguzo za hija, na tupo katika nguzo ya pili ambayo ni al-uqufu bi Arafa, kisimamo cha Arafa, na itakuwa ni sehemu ya pili ambayo insha Allah kwa leo tutazungumza kuhusu matendo ya siku ya Arafa. Ndugu zangu Waislamu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, Arafatu kulluha mawqifun wartafi'u an batni Uranah. Arafa yote ni sehemu ya kusimama, unaweza kusimama popote. Wartafi'u, lakini jepusheni na msisimame sehemu yaitwa batni Urana, hili bonde la Urana, msisimame tu, ni hapo tu basi, lakini popote mnaweza mkasimama. Ndugu zangu Waislamu, siku ya Arafa ni siku ya mwezi 9. Pindi tu ikipambazuka siku hii, yani alfajiri ya siku hii, basi mahujaji wote kabisa ikiwa watakwenda hali ya kuwa wamepanda vipando mbalimbali au wamekwenda kwa miguu au kwa hali yote ile, muhimu tului shams, baada tului shamsi, jua kuchomoza siku ya mwezi 9, basi wote watatoka katika sehemu zao za Mina ila Arafa, kuelekea katika mlima wa Arafa, ma'al isra'i, pamoja na kukimbia kimbia na kufanya haraka sehemu ambayo inaitwa Wadi Muhassir inda mujawazatihi, sehemu ya bonde ambayo inaitwa Muhassir, pindi watakapoipita sehemu hiyo. Ndugu zangu Waislamu, huku wakenda wakileta talbia, wakileta takbir, wakileta tasbihi na mengineo, na huku wakimtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Arafa au wakati wa kusimama Arafa ni kwamba inapaswa kabisa baada ya zawali shams, pindi tu jua likitenguka, basi sehemu hiyo watu watapaswa mahujaji wote kabisa kusali sala ya dhuhuri na la asr. Wataunganisha hapo sala ya dhuhuri na la asr jam'an, hali ya kuwa wenye kuzikushanya sala hizi mbili, yani watasali ya dhuhuri raka mbili, baadaye watasali sala la asr raka mbili. Hiyo itakuwa sala zao ya takdimu, ya kuitanguliza la asr, yani sala la asr utaisali wakati wa adhuhuri. Ndugu zangu Waislamu, atapaswa alhaj sehemu hiyo kama tulivyosema, baada ya zawali shams, baada ya kutenguka jua tu mchana, basi hapo Arafa ndio inaanza ala rai jamhur wa ala rajih, kwa kauli ambayo ya jamhuri, kundi kubwa la wenye ilmu, na kauli ambayo hii ndio yenye nguvu mbele mashekhe wetu. Kwa hivyo fala taltafit ila man qala inna al-uquf yujzi qabla az-zawal, usije ukasikia au ukafuata kauli ambayo inasema kwamba Arafa itakutosheleza wewe kusimama hata kabla zawal, kabla ya kutenguka kwa jua. Kwa hivyo ala kuli hal kwamba kauli ambayo yenye kutegemewa kwamba Arafa au kisimamo cha Arafa kinaanza rasmi kabisa Baada zawal, baada kutenguka, yani wakati wa kuingia sala ya adhuhur. Na hayo yamethibiti kwa kitendo chake Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ilipothibiti kwamba lam yaqif illa ba'da zawali shams, hakusimama Arafa isipokuwa baada ya kutenguka kwa jua. Naam, wa alayhi faman waqafa qabla zawal, kutokana hivyo atakayesimama kabla ya kutenguka kwa jua, basi walam yaqifu ba'dahu, na hakusimama tena baada yake, fala hajja lah, hana hija. Huo ndio wakati wa kuingia au kuanza kisimamo cha Arafa. Wayantahi al-uqufu bi'Arafat, na kisimamo kinamaliza cha Arafa bitahaqquqi ghurubi shamsi at-tasi', kwa kuzama jua la siku ya mwezi 9. Kwa hivyo faman adraka Arafa qabla al-ghurub, yeyote ambaye atakayediriki na akaikuta Arafa akasimama Arafa kabla kuzama kwa jua, biqadarin, hata kwa kiwango cha kuleta albaqiyat as-salihati, yani kuleta dhikri mbalimbali, basi mtu huyo faqad adraka alhajja ijma'an, kwa makubaliano ya wenye ilmu ameshaipata na kudiriki hija. Na wametofautiana wenye ilmu kuhusu aliyodiriki Arafa bi Arafa lailatan nahr, siku ya kuchinja, yani usiku wake, kwa maana kwamba baada ya kuzama kwa jua yeye ndio akasimama Arafa. Kauli ile kwa sahihi mbele ya mashekhe wetu ni kwamba anna man adraka al-uquf bi Arafa laylan au nahara, ikiwa usiku au mchana, thumma waqafa bi Muzdalifa lailatan nahr, kisha akenda akasimama sehemu inaitwa Muzdalifa kabla inshiqaq al-fajri, kabla ya kuchomoza au ya machomozo ya alfajiri, faqad adraka al-hajja, basi mtu huyo amediriki al-hajj ala kulli hal. Ndugu zangu Waislamu, hayo ndiyo ambayo muhimu siku ya Arafa, kwamba mtu atakiwa siku ya Arafa, jambo la kwanza kama tulivyosema, atakushanya sala dhuhuri na al-asr jama' taqdim fi awwal waqti al-ula bi adhan wahid wa iqamatain ithnatain, kwamba atasali sala dhuhuri na al-asr jama' taqdiman, atazikushanya kwa adhana moja na ikama mbili. Baadaye tena hapo atasimama imamu kuleta khutba mbalimbali, khutba kama vile siku ya Jumaa. Ndugu zangu Waislamu, baada hapo tena watu watasimama na huku wakiendelea na pilika zao na kuleta talbia mbalimbali na kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala na kumsabih na kumhamid na kuleta istighfar na kuzidisha kauli hii la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah fa innaha afdalu ma yuqalu bi'Arafa, hakuna neno zuri tukufu na bora zaidi kama neno hilo la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Na vile vile ndugu zangu Waislamu, haishurutishwi kusimama Arafa uwe katika hali ya tahara kwa mujibu ya itifaqi ya maulama. Kwa hivyo hata ikiwa yupo mwanamke yupo katika siku zake za hedhi au yupo au nifasi, basi anaweza akasimama kisimamo cha Arafa kwa hadithi ya Aisha radhiallahu anha alipoambiwa if'ali ma yaf'alu alhajj, fanya kama anavyofanya haji, ghaira annaki la tatufi bibaiti hatta tathuri, isipokuwa tu usitufu nyumba tukufu isipokuwa mpaka uwe katika hali ya tohara. Naam, kwa ndugu zangu Islam, inapendelewa vile vile siku ya Arafa mtu kuoga Na kujitia manukato mbalimbali, na ajitahidi sana siku hiyo asije akafunga, na kwa sababu wanaofunga ni wale ambao hawapo katika kisimamo cha Arafa. Ndugu zangu Waislamu, tufikie mwisho insha Allah. Naktafi bihadha alqadar wa sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.